Nakuomba usiondoke Mage.
Bana, naomba uniache niondoke.
Mage, jaribu kunielewa basi. Jaribu kunielewa please. Mage, please, please. Usiondoke. Usiondoke, baki na mimi. Mbona na wewe unakuwa kama mimi? Eh? Kwa hiyo na wewe kosa moja tu unasahau mema yote. Nielewe basi mimi ninachoomba. Naomba nielewe.
Unajua unanichelewesha. Muda wa basi karibia basi linaondoka ujue.
Si kitu hicho Mage, tutakata hata tiketi nyingine, ila naomba kwanza tupatane. Naomba basi nielewe.
Hapana.
Naomba nielewe.
Moyo wangu una maumivu makali sana. Sana. Siwezi kuendelea tena kubaki hapa. Niendelee kubaki ili iwaje? Siondoki, umesikia? Tabaki kwa ajili yako. Umesikia mwanangu?
Sikia nikwambie rafiki yangu Halima, mimi kukutoa huko kote nikakuleta huku mjini nikakupangishia, afu mitaa hii ya karibu, nataka unisaidie jambo moja. Unaiona hii nyumba? Mimi ndo nilikuwa mama mjengo, afu huyu unayemuona ndani yeye ndo alikuwa mfanyakazi wangu, lakini kafanya figisu zake akanipindua mimi. Sasa hivi unaniona nahangaika, mimi ndo mdada wa kazi.
Huyu mshenzi huyu?
Ndio.
Limeshaisha hilo.
Sasa mimi nimekuleta kwa lengo moja tu, rafiki yangu Halima. Naomba uwe karibu naye, yaani muda wote mpeleleze, mfukunyue, akwambie mambo yake. Na sio kukwambia mambo yake tu, yaani peleleza kila kitu. Yaani lengo langu nataka wewe umgombanishe, yaani tumgombanishe yeye na mume wake, ili nimchukue mume wangu mimi arudi kwenye himaya yangu, ili yeye awe mfanyakazi, ikibidi arudi kwao. Yaani sitaki hata kumuona.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Saizi.
Salama, sijui wewe.
Poa.
Karibu.
Asante. Asante. Naitwa Halima, sijui naitwa nani mwenzangu.
Naitwa Mage.
Sawa. Mimi ni jirani kwenye ile nyumba ya pale.
Ah, ile mitaa ya pale nyumba ziko pale. Ah, karibu mwaya.
Asante.
Umehamia lini?
Asante. Nahamia tu hivi juzi kati.
Ah.
Watu wote hawapo, wameondoka, wameenda kazini, nimebaki mwenyewe.
Ah.
Nikaona ngoja nije tu kwa jirani ili nije nipige pige story.
Sawa. Ila kwa sasa hivi natoka, labda kwa baadaye.
Basi haina shida. Kama unatoka nitarudi baadaye.
Sawa. Sawa, haina shida. Dada,
Niambie.
samahani kwa swali nitakalo kuuliza. Kwani umeolewa?
Kwani huwezi kuwa na rafiki ambaye hajaolewa?
Hapana, usijisikie vibaya, nilikuwa nauliza tu.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Sawa, takuwa anakuja muda wote kupiga story. Unajua wale pale hawakaagi. Yaani muda wote wanakuwa kazini. Alafu mimi nipo tu nyumbani sina kazi. Naona bora kukaa kuzoeana tupige story. Wewe si mwenyeji?
Sawa. Yeah, mimi mwenyeji.
Utakuwa unanionyesha na mazingira nini? Hapa pia nyumbani kwako?
Yeah, ni kwangu.
Haina shida.
Haina shida.
Basi sawa, mimi naondoka.
Aya. Wacha tuongozane maana nilikuwa naelekea huko.
Haya. Sawa, haina shida.
Aya.
Haya.
Vipi tena?
Ah, kashakubali kuwa rafiki yangu.
Kirahisi rahisi tu.
Ah, wewe ulikuwa ndani? Mimi nimekuja hapa, nimejifanya mgeni. Na yeye kanikubali, nimeombewa nakaa pale kwa jirani, nataka urafiki kuja kupiga story na wewe, kakubali. Eti na kisauti chake tinya chefu.
Yaani haraka haraka hivi yeye kashakubali.
Wewe ulikuwa ndani? Mimi nimekuja hapa nikajifanya kama ni aje ni aje hapa. Akakubali kuwa rafiki yake na niambia baadaye nitarudi hapa tunapiga story.
Yaani huyu mwanamke, huyu mfanyakazi tu.
Kashanikubalia.
Yaani huko kaingia kwenye chama ambacho hakimuhusu.
Yes, nilikwambia yule mshamba yule nilivyomuona tu siku ile.
Sikia. Utamgombanisha gombanishaje? Lakini usiumize kichwa. Ize kwa makini. Wewe hapo najua huna mume ila una bwana, si ndio? Wewe sasa yale madhaifu ya bwana wako yale uanze kumwambia. Utakavyomwambia naye atakwambia madhaifu ya mume wake. Umeelewa? We funguka. Si unajua lengo lako ni nini? Na lengo letu ni nini? We funguka, mwambie, yani ongeza hata vingine hata vya uongo uongo, imradi tu yani umchimbe achimbike. Afu anze kukwambia. Akikwambia sasa, yani ile weka kabisa sehemu ya kurekodia sauti. Utakapomrekodi tu chapu nitumie kwanza ili nijihakikishie na mimi kwamba hii sauti Mponje akisikia ataelewa, ataingia kwenye line. Afu sasa ndo tunamtafuta mtu sasa amtumie mwenyewe mume wangu mimi sasa. Afu arudi kwenye himaya yangu. Mbona tupatamu? Fanya hivyo bwana, utakuwa umetisha.
Mimi una akili lakini sijui ulifeli wapi. Ungekuwa na akili hivi toka mwanzo usingemwachia huyu mjinga nyumba.
Wewe sikia, ni kwa sijakwasi. Mimi sasa hivi kumtoa mtu roho ni chapu tu. Sasa wewe unizingue uje uniangushe.
Sasa utakaporudi kwa mume wako sasa, atakapobaki kama mfanyakazi, anatakiwa apaone hapa ndani kwako kama jehanamu, yaani apaone pamoto. Unatakiwa ulipize kwanza kisasi.
We subiri kwanza. We fanya tu kazi yako, ukishamaliza hao mambo mengine niachie mimi. Sawa?
Sawa?
Sawa.
Ngoja mimi niende, mwenzao sija akasema nakuja saa 10, kumbe yuko njiani anakuja hapa.
Aya basi, chap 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 chap.
Atakuja kufanya kama sikujui.
Aya chap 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 chap. Nilisema mimi ndo mama mwenye nyumba. Yaani Mage mwenyewe anajishaua kwamba ndo kavi. We subiri, chapu tu namuondoa ndani ya nyumba. Sasa simbakishi kwamba yeye awe mdada wa kazi. Yaani namuondosha kabisa. Ka.
Za kushinda.
Salama sio wewe.
Salama, mtoto hajambo? Sawa. Umo nimenunua keki ya mtoto na vitu vya mume wangu vipo humo, na nimekununulia wewe zile nguo zetu za kike. Kwa hiyo utazitoa za kwako, sawa?
Sawa, asante.
Sawa. Hajra. Be. Chakula tayari? Samani, naomba chakula cha mume wangu nitakiandaa mwenyewe mezani, sawa? Naomba lile kosa la jana usije kulirudia tena. Mume wangu namwandalia mimi mwenyewe, sawa? Basi kaendelee tu na mambo yako, sawa?
Eti nimekununulia nguo za ndani. Sio kama umeniloga bure. Hey, uniue kabisa.
Mwanangu, kwa ajili yako tu na si kwa ajili ya mwingine, sawa?
Mashadi, hivi una matatizo gani wewe? Wewe kichwani mwako kuna nini? Yaani wewe una wadudu gani kichwani mwako?
Sina wadudu wote. Na
Unanitafuta nini? Yaani unanitafuta nini kwenye maisha yangu?
Hem, tuanzie hapo kwanza. Yaani kwa nini unaniuliza hayo maswali?
Yaani muangalie sura yake. Yaani sura yako ingetakiwa iwe kama moyo. Ovyo kabisa yani. Una moyo mbaya kweli kweli. Hivi unamfundishaje mtoto uongo wa namna ile? Asubuhi pale nimekwambia mafumbo makusudi. Kwa sababu nilikuwa tu na mambo yangu, sikutaka kuharibu mudi yangu. Lakini lilivyokuwa pumbavu hata ile mafumbo kuelewa. Mwisho unakuja hapa unaomba hifadhi kama dada wa kazi. Nilikwambia kabisa. Unaingia humu ndani chokochoko sitaki. Kwa nini unaleta chokochoko?
Bashadi, hata sijui kwa nini unanilaumu. Yaani sijui kwa nini unasema haya maneno. Hayo maneno yanatoka wapi Bashadia?
Ninajua kila kitu ulichomfundisha mtoto. Unamfundishaje mtoto ujinga?
Shadia, mimi siwezi kumfundisha mtoto uongo.
Mtoto mwenyewe kwa kinywa chake kanithibitishia kwamba wewe umemwambia aseme kwamba Mage ampi chakula na anampiga. Kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Baba Shadia, mbona unakurupuka hivyo? Sasa wewe jambo lishaisha toka siku ile. Nyie bado tu mnamchokoroa, mara mnamuuliza, mara mna hivi. Yule ni mtoto. Anaona muda wote mnamuuliza muuliza tu. Sasa kwa nini asiongee tu ili, yani mradi tu, yani msimuulize, kwa sababu jambo limetokea toka siku ile. Nyie bado mnamuuliza. Mnachokitaka ni kitu gani?
Sasa nikwambie, nilikusamea mara ya kwanza, nikakusamee, nikakusamee, nikakusamee. Lakini ulivyokuwa mpumbavu, ulivyokuwa mwanamke mpumbavu, bado haujajifunza chochote. Yaani nilitegemea yale yaliyotokea kwako ikawe fundisho, lakini wewe hakuna chochote ambacho umejifunza. Si ndio maana yake? Sasa inatosha. Inatosha. Kama lilikuwa lengo lako kwamba mimi nigombane na Mage ili uchukue hii nafasi, umekwisha. Mimi ni kama samaki, sina reverse. Si unajua Mario aliimba sijui DX arudi matapishi. Mimi mwenyewe sirudi matapishi. Alafu kwangu wewe sio DX, wewe ni stupid X kwangu. Sasa nikwambie tu. Yaani wewe utaniona mimi kwa sura nyingine. Hii nafasi nakupa mimi. Si ushajua kwamba nimejua wewe ndio umemfundisha mtoto, umetugombanisha mimi na Mage. Si ushajua eh? Unaionaje hapo? Aibu eh? Haya eh? Ile nafasi iliyopita nikakupokea ndani kwangu hapa kama dada wa kazi, ile zamani alikupa Mage. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni jeuri. Maana wewe nimeshakuona dawa yako wewe ni jeuri. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni jeuri. Sikufukuzi wala nini, nakupa tena nafasi. Sikufukuzi wala nini, nakupa tena nafasi. Nataka ufanye kosa ili nipate sababu ya kufanya nitakachokufanya. Sasa fanya tena ulichokifanya, utaniona.
Eti baki hapo. Sasa ngoja nibaki.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Hizi siku mbili tatu sijakuona. Ulitoka?
Kuna mambo nilikuwa nayashughulikia. Kuna mambo fulani leo nilishawahi kukwambia siku moja. Kwa hiyo nitakuja kukuambia vizuri. Tuje tuongee.
Sawa.
Naona uko mwenyewe kama kawaida yako.
Nilikuwa tu mpweke hapa. Nilikuwa nishakuzoea unavyokuja.
Mwenyewe nalijua hilo. Ndio maana nimefika tu hata bila kufanya usafi wala nini. Nikasema ngoja nikamuone Mage jamani, rafiki yangu.
Acha tu.
Basi sawa, haina shida, ngoja nikafanye usafi. Si unajua mazingira ya kukaa sawa kwa sababu sikuwepo.
Sawa, haina shida, mimi nipo.
Haina shida, basi nitakuja baadaye.
Sawa.
Na mambo mengi ya kuzungumza na wewe ujue.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Sawa mwanangu.
Ngoja nirudi kwanza.
Kwa nikutoe.
Hivi wewe mambo gani unanifanyia rafiki yangu? Eh? Siku zote hizi, siku wiki nzima na kutafuta, ulikuwa wapi?
Badala ya kunilaumu ungeniuliza kwanza. Mimi emergency ilitokea kidogo nikawa nimesafiri.
Basi sawa, sasa hivi umesharudi, sasa itabidi uendelee na kazi kwa sababu mimi kwa sasa hivi siwezi kufanya hiyo kazi, nitajulikana kabisa. Eh? Yaani kama hii mishe imetokea nimekamatwa. Kwa sasa hivi siwezi kufanya. Naomba unisaidie. Naomba tuendelee pale pale tulipoishia.
Unamaanisha umefanya nini?
Mwenzangu, si nikadili na Shadia. Shadia nikamjaza uongo, nikamwambia Shadia, Nakwambia hivi, nataka nikutume kwa babako. Babako akija kamwambie mama Mage anakuchapa, anakunyima chakula. Bwana si unajua watoto. Ukishamwambia analifikisha kama lilivyo. Ukishamwacha katulia ndani ya nusu saa tayari kashasahau. Ya anachokiwaza mama kanambia nifanye hivi. Mwanzoni kaumbuka. Kwa sasa hivi nachunguzwa. Yaani wananifuatilia kuliko kawaida. Kwa sasa hivi mimi siwezi kufanya chochote, siwezi kufanya lolote. Yaani sifuruguti sasa hivi. Nachotaka wewe endeleza.
Sikiliza, mimi huko nyumbani kwako huko nishatoka huko. Nimekutana nacho. Bado kapo vile vile kwenye msimamo mimi na yeye kuwa marafiki. Bado akielewi chochote. Kwa hiyo wewe mambo yako ya kuingiliana ingiliana huku utakuja kuharibu. Hebu achana na hiyo kazi, niimalizie mimi mwenyewe. Mimi si nimeshakuja. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja kumalizia kila kitu. Si unajua kipindi kile tulikoishia, pale pale ndio tunaendeleza.
Basi sikia nikwambie rafiki yangu, acha hiyo tabia bwana. Ujue mimi ndo nimekuleta mjini, nakulisha na kuvisha. Unavyoondoka bila kuniaga sio poa. Mimi sijapenda.
Mazingira yako si unaona yalivyo? Haya, ningekuja hapa yani nikakwambia mimi naondoka, yule angejisikiaje? Afu mimi nimetumia akili ujue, badala ya kunishukuru unanipigia makelele. Mwisho wa siku utamkosa mume wako na mimi nitaachana na hiyo misheni yako. Wewe vipi babu?
Basi sawa, basi potea. Naomba unifanyie kazi yangu. Umesikia? Nakutegemea sana. Usije ukaniangusha.
Karibu mwaya.
Asante.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Nashukuru kwa kweli. Nitatoka juzi.
Salama kabisa, sijui wewe.
Mimi mzima. Hivi hapo unakaa na nani?
Nakaa na mume wangu na mtoto wangu na binti wa kazi.
Inaonekana kama bado hujazaa shoga yangu. Huyo ni mtoto wako kweli?
Ni mtoto wangu.
Eh?
Ni mtoto wangu.
Na shemeji?
Yeah.
Mtoto wako ni wa kiume au wa kike?
Wa kike.
Kumbe una mtoto. Ni kwamba umezaa na shemeji hapa au ulizaa sehemu nyingine? Au ni wa shemeji alikuwa amezaa na mtu mwingine?
Hapana, nimezaa naye.
Hongera kwa kweli.
Asante.
Ungekuwa hujaolewa, natamani tu ungekuwa wifi yangu.
Jimbo lishachukuliwa shoga.
Sasa ndio hicho ndo kinaniumiza. Shemeji yuko wapi? Mbona sijawahi hata kumuona?
Aisee, mume wangu yuko busy sana. Kumuona mpaka weekend.
Nafurahi kama nikimuona. Maana mwanamke aliyemuoa shoga yangu kapatia. Ulivyokuwa mrembo hivi. Hata ulivyosuka umependeza kweli.
Utamuona.
Yaani wewe ni mzuri jamani.
Asante.
Yaani wewe ni mtu mzuri sana kwa kweli. Yaani natamani hata ningekuwa nakaa hapa hapa.
Sijali, kuwa huru mwaya.
Hata we pia ukihitaji kitu utaniambia, ukiwa na shida utanipigia simu.
Halima, mi naona baadaye kidogo, maana na vishughuli shughuli kidogo hapa ndani nataka nivifanye. Mume wangu anakaribia kurudi. Unajua mambo ya ndoa tena.
Ehe. Na ndio hicho nimetaka kusahau mwenzangu. Hicho ndo nachotaka unifundishe. Kwa sababu si unajua mimi mwenyewe hivi karibuni naingia kwenye ndoa. Unataka ujue nipe siri za kwenye ndoa mwenzangu, nipe kila kitu. Maana mimi nakutegemea wewe rafiki yangu.
Kwa hiyo tunakaribia kula ubwabwa.
Usiwaze, lakini sasa wewe unataka mimi nakuja kwako kila siku. Naona takiwa uje bana, mimi si wakuja kila saa.
Hata usijali mwaya, nitakuja.
Kweli?
Kweli.
Uje bana.
Nitakuja.
Haina shida basi, tutakuja kuzungumza zaidi. Utakuja kuniambia kila kitu kuhusiana na ndoa.
Sawa mwaya. Kuwa huru.
Na
Poa, baadaye.
haya.
Ndio nini kuniweka hivi?
Hivyo unachukulia kazi kwa rahisi ile? Eh? Wewe unadhani ningeenda tu nikaingia ingia simple simple hivi? Natakiwa uwe mvumilivu, sio kila kitu nataka cha haraka haraka.
Niambie sasa.
Leo sasa njia nilizoenda nazo, nimemwambia kwamba mimi nataka kuolewa.
Nataka unipe siri za maisha ya ndoa. Wewe si umeolewa? Ndio. Kwa hiyo baadaye tarudi. Hapana, sio baadaye. Baadaye nina kazi. Kesho. Kesho nitarudi, tutazungumza, atanipa siri zote. Kesho ndio muda wa kurekodi. Hilo kwa kulisubiri. Kingine sasa. Yaani yule mwanamke ni chizi. Nimemuuliza unaishi na nani? Naishi na mume wangu na mtoto na mfanyakazi. Unashangaa?
Mfanyakazi sasa na ambaye ndo mimi. Yaani mimi. Kingine mlichoongea?
Na mtoto sasa. Kumbe mtoto hata sio wako. Kasema mtoto ni wa kwake.
Ndio. Eti mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Hivi anaijua leba yule? Anafikiri kuzaa ni kwenda kunya eh? Eti nimezaa naye. Sasa ngoja tusubiri kama anajua kuzaa ni kwenda kunya tutaona sasa.
Unajua nilimmind. Yaani nilimtamani nimshike, yaani I say nilitamani nimmeze mzima mzima. Lakini basi tu nikajishusha kwa sababu niko kwenye operation, nikakausha, nikajifanya kama vile mimi ni mtu mzuri yani.
Kwa kwenye Yaani mpaka hapo yani ashantibua. Yaani hapo anapoenda sasa. Yaani ndo anataka kujua upande wangu wa pili. Bana na anapoenda nitashindwa hata kujizuia.
Wewe mimi nimetoka mbali, sio karibu mpango ujue. Sio karibu mpango. Wewe tulia tu, wewe umeniamini mimi. Umenileta nje nifanyie kazi yako. Kwa hiyo hautaki kuwa na papara. Wewe tulia. Kesho kila kitu kinakwisha. Na usiende hapo kaenda kuonyesha mahasira yako hapo. Wewe hata kama akisema mtoto ni wa kwake na nini ni nini, yaani wewe kausha, fanya kama hujui.
Basi sawa, basi sawa, mimi ngoja niende sawa eh?
Basi nenda sija kakona alafu hasira zako natakiwa ukaushe. Usionekane kama unaongea kitu. Yaani fanya kama vile vile. Sawa?
Sawa, nitajikaza.
Cheki basi.
Haya.
Karibu rafiki yangu.
Asante mwaya, zatoka jana.
Salama, sijui wewe.
Poa, familia yako inaendeleaje?
Hatujambo.
Sasa Mage, kama nilivyokuambia jana, mchumba wangu alipiga simu usiku, akasema ndoa yetu hivi karibuni.
Oh, hongera.
Asante. Ila nimekuja unipe maelezo kile kitu nilichokuambia jana. Siri za nini za kwenye ndoa, na utakiwa uishije na mwanaume, natakiwa ufanye nini? Si unajua?
Oh.
Wewe umeshakuwa mzoefu juu kwenye ndoa.
Sawa. Kwani haujaona watu wengine wa kukuambia mpaka mimi?
Wewe mwenyewe si unajua mimi mgeni hapa. Hakuna mtu mwingine zaidi yako Mage. Na ndio maana naona muda wote niko nyumbani kwako.
Oh.
Ndio.
Sawa, nitakwambia tu vile ninavyovijua, vingine uko kwenye kitchen party kuna kila kitu.
Jamani Mage, kwani usiniambie vyote sasa?
Hapana. Kwanza, siri ya ndoa ni uvumilivu, kuvumiliana. Cha pili, kumheshimu mume wako. Cha tatu, ujue anachokihitaji ni nini. Mtaenda sawa na mume wako. Usisikilize maneno ya watu wengine zaidi ya mumeo. Hivyo tu, vingine huko kwenye kitchen party shogangu, utaambiwa kila kitu.
Ila Mage, huyu mwanaume bado sijafunga naye ndoa. Lakini kwenye tendo la ndoa kwa kweli sio poa. Hivi na wewe mambo haya yamekukuta na wewe?
Hiyo ni siri ya ndoa. Siwezi kukuambia chochote kwa sababu ndani ya ndoa kuna siri na siri hazitakiwi kutoka nje. Kwa hiyo
Sawa.
Lakini ingependeza zaidi kama ungeniambia.
Hapana, hiyo ni siri yangu mimi na mume wangu. Anajua madhaifu yangu na anajua madhaifu yake. Kiufupi tunajua jinsi ya kuyasolve. Hatuwezi kutoa nje mtu yoyote eti atushauri, hapana. Haina haja ya kumuelekeza mtu.
Jamani Mage, si uniambie tu jamani na mimi nijue.
Ah, hapana. Kwa hilo utanisamehe tu.
Aya basi mimi naenda.
Ah, basi subiri upate hata juice.
Hapana, kinywaji siwezi kunywa ila labda maji.
Hajra! Hajra! Naomba maji. Mpatie dada huyo hapo. Alima, huyu ndo Hajra, dada wa kazi hapa nyumbani, anasaidia kazi ndogo ndogo. Ndo huyu. Maana kwa niambia natamani kumuona. Na huyu hapo.
Unanipaje glasi hivi nitakumwagia maji? Hivi ndio mfanyakazi wako huyu?
Aumwa kwani? Pokea glasi ya jini.
Acha dharau wewe, hapa sio kwako.
Msamehe bure Halima.
Huyu mfanyakazi umemtolea wapi kwani? Eh? Yaani mstaarabu kiasi hicho, yaani ni mtu mzuri, mtu mwema, mfanyakazi wake ndio huyu.
Msamehe bure, atakuwa yuko vibaya leo.
Ah, mwana ana dharau huyu. Yaani kama vile, yaani mbele ya bosi wako ananifanyia mimi hivi. Afu jua mimi ni rafiki yake ujue.
Nenda zako ndani mwana.
Yaani una bosi mzuri, yaani ni mtu mzuri, ni mwema, lakini wewe sasa.
Msamehe bure rafiki yangu. Aya, kaendelea na mambo yako Hajra. Msamehe bure rafiki yangu, sijisikie vibaya, sawa?
Haina shida.
Sawa.
Basi mimi naenda.
Aya mwaya, acha nikutoe.
Sawa.
Siongee sana. Leo una nini leo?
Kazi yangu nimeshaimaliza. Sasa kunipiga piga makelele kwisha. Yaani huyu mshenzi habari yake kwisha. Nilikwambia kila kitu niachie mimi. Mimi ni professional. Unajua professional wewe? Nimeshamrekodi hapa. Sauti yake iko hapa. Kwa hiyo isikilize kwanza, kwanza ndio utaniambia, halafu maokoto yataongezeka.
Salama, sijui wewe. Salama kabisa.
Mwenyewe sikiliza yote.
Umetisha. Umetisha. Yaani katika siku ambazo umejua kunifurahisha rafiki yangu, basi ni leo. Sasa yani nitakutafutia zawadi, sawa? Sasa unaona hii voice, nina rafiki yangu ni editor vibaya mno. Hii ndo sauti ya Mage. Sasa itakavyoeditiwa hii, wewe mwenyewe ukisikia utashangaa sauti yake vile vile. Anasikika anaongea utumbo. Anamponda mume wake, anajifanya ni mume wake, kumbe mume wangu mimi. Mbona leo leo anaachwa? Yaani hivi nitakavyotoa mguu wangu naingia ndani, mimi tayari namrushia hii voice. Inaeditiwa na leo leo lazima imfikie Baba Shadia.
Nilikwambia mimi ni professional. Si nilikwambia? Huyu ataingia kwenye 18 zangu, kashaingia ndio kama hivyo. Habari yake imeishia hapo. Habari yake mfanya nini?
Imeisha.
Akafie mbali huko.
Yaani sijui nikushukuruje yani. Rafiki yangu, yani we ni mtu wa maana sana.
Si unaona alikuwa ananipigia makelele na kwambia kuwa mpole. Unapiga makelele tu yasiyokuwa na maana. Si umeona nishamaliza kazi yako, kwa hiyo
Yani hapa nina furaha. Yani naona si nifanya.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.